Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie tena Yesu Kristo makofi. Tunaendelea kumshukuru Mungu, tumepata muda mzuri wa kusimama hapa. Amen. Na tunashukuru kwa mchungaji wetu kuendelea kutupa nafasi ili tuzidi kufanya huduma ya Bwana. Baba Mungu wa mbinguni, tunasema asante. Tumepata muda mzuri wa kusimama tena mbele yako. Tunaamini wewe ni Mungu, hutotuacha, hutotutupa, upo na sisi mpaka mwisho wa dahari. Mkono wako usitupungukie. Unajua watoto wanahitaji nini, watakula nini, watakula ugali ama watakula nini, watakula maharagi, wali ama watakula viazi, lakini unajua ni kitu gani kinahitajika wale. Tunashukuru kwa wema wako na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kwa wale wageni wamefika leo, mimi naitwa Recho Debora na Bisheko. Mungu atubariki sana. Sisi ni wenyeji wa nchi ya Kongo. Na haijalishi tumezunguka zunguka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kwa sasa tu wenyeji wa Tanzania, tukifa pamoja tunakufa pamoja. Maandamano yaliendelea hapa, nilikuwa nimejifungia ndani, mbingu zikanisaidia. Maana katika ulimwengu tunaoishi hamna mgeni. Popote ulipo ni penu. Kwa sana wakikuua na unakuwa wamekufa watu ngapi hapo? Walikuwa watu watano. Hawatasema kulikuwa mgeni. Walikuwa watu wangapi? Watano. Hawatasema tena mgeni. Amen. Bwana Yesu atubariki sana. Tunatembea na maneno ya Mungu, tunajua tunatembea na ushuhuda namna tumbo langu liko wazi hapa, na hata tunashukuru kwa watu. Kusikia live ni tofauti na kuambiwa. Amen. Mimi naishi nina kidonda, tumbo langu liko wazi. Sasa namna lilibaki wazi nitamalizia Jumapili. Kwa sababu nikisema leo kuna wengine washirika ni wa Jumapili. Sasa wale wa Jumapili hawatasikia. Niko naenda nashuhudia kuanzia mwanzo, nilishuhudia kidogo jana nikashuhudia, leo tena nitashuhudia, lakini kufika Jumapili kuhitimisha inabidi niseme lile la mwisho lilipasuka je na linaishi je. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo tunaishi ni kwa sababu Mungu anatupenda. Tufungue neno la Mungu katika waraka wa Paulo, waraka wa Petro. Tunasoma waraka wa Petro, tasoma naanzia 2
Waraka wa kwanza wa pili.
wa pili.
Waraka wa pili wa Petro
2.
sura ile ya pili
Tunasoma mstari wake wa 6.
mstari wa 6 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya haya akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Unaweza ukarudia pale juu.
Amen. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
Mungu akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora.
akaipindua na kuifanya majivu.
Akapindua ile miji na kuifanya nini? Akaifanya majivu. Mlikuwa watoto, tunaelewana. Mlikuwa watu wazima, mlikuwa watu wana mimba, mlikuwa wa mama na wa baba, lakini hakujali. Tukianzia mstari wa 5 hapo juu, mstari wa 5 utajua alianzia wapi. Twende.
Mstari wa 5 Biblia inasema, wala hakuachilia ulimwengu wa kale,
Mungu hakuachilia ulimwengu wa kale,
bali alimhifadhi Nuhu
bali watu wote alihifadhi Nuhu,
mjumbe wa haki,
mjumbe wa nani? Wa haki. Kwa sababu mwenye haki hawezi akafa na wenye dhambi. Mungu ana njia ya kumhifadhi yule mwenye haki, Mungu kumlinda.
na watu wengine 7
Na wale wengine 7, maana yake alihifadhi Nuhu na watu wengine 7.
Mwa wale saba ni watoto wa Nuhu. Kulikuwa mke wa Nuhu na kulikuwa na wa mkamwana. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo alipoleta gharika
Hapo ndo alipoleta gharika.
juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu.
Ndio.
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
Ndio sasa kaja tena akahukumu miji ya Sodoma na Gomora.
akiipindua na kuifanya majivu,
Yeye alipindua, hawa wenzetu waliangamizwa kwa maji. Lakini Sodoma na Gomora alipindua akaifanya majivu. Majivu. Maana watu wanalungula wakageuka majivu. Twende baba.
akaifanya iwe ishara kwa watu watakao kuwa hawamchi Mungu.
Akasema nimefanya hivi ili wale wenyewe wanaocheza na dhambi wanapokumbuka kama Sodoma na Gomora nimeifanya kuwa majivu, wataogopa dhambi. Lakini watu hawaogopi dhambi.
Baada
Si ndio?
ndio.
Mtu anakuambia mimi ni wa kanisani, lakini vitendo vyake havifanani na mtu wa kanisani. Mtu anakuambia nimeokoka, lakini unapomwangalia habadiliki. Mpaka sasa watu hawajui kama dunia itaishi. Mpaka hivi watu hawajui. Watu wanasema tu tunaingia na kutoka, tutaenda mbinguni basi, hawajui kama hii dunia itaangamia. Wakihubiriwa wanakuwa juujuu, hayashikiki yenyewe wanaambiwa. Mungu atuhurumie.
Amen. Akamwokoa Lutu
Akamwokoa Lutu yule mwenye haki.
yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wa Lutu.
Yeye alikuwa mtu akitenda dhambi, yeye Lutu anahuzunishwa. Mungu atusamehe.
Amen.
Yeye mtu akifanya dhambi, yeye Lutu anafanyaje? Anahuzunishwa. Lakini sisi kwa sasa, mtu ametenda dhambi, unamwambia umefanya yako vizuri. Akimtenga kanisani, unamwambia wamekuonea tu. Na hatuna huzuni ya kusema kama kweli hizi dhambi ni mbaya. Lakini Mungu akaona kwa sababu wewe ulikuwa unahuzunishwa, nitakuhifadhi wewe na watoto wako wawili. Kimke kyake kipenda penda maridadi kikawa nguzo ya chumvi, si ndio?
Ndio.
Ndio maana niliwaambia wanawake kwenda mbinguni ni wachache. Wanawake wanapenda kujikwatua na kujipamba pamba na kujiweka weka.
Amen.
Wanawake wanapenda kuwa juujuu kama maharage ya kuoza. Ndio kazi ya wanani? Ya wanawake.
Ya wanawake.
Niambie, malaika alishuka wakaingia ndani ya nyumba ya nani? Ya Lutu. Wakasema tunakuja kuchoma Sodoma na Gomora. Akawaambia mjihimize. Ndio Biblia inasema kila mtu ajiangalie. Hapa sisi kazi yetu ni kufanya nini? Ni kuchoma. Sasa tunaona mtoke. Wakakaa ndani ya nyumba yao, wakatulia mule. Wako wanawahubiria, wanakuambia kama Lutu alikuwa akiangalia mali inamshinda kusimama utoke. Akiangalia hiki kinakuwa kizuri. Malaika akamwambia, mbona unazubaa? Anaangalia, ndaacha hivi ng'ombe ziko pale, mbuzi ziko hapo. E Mungu, ndaacha hivi kondoo makuku ziko pale, nyumba nzuri ya. Ndaondoka. Malaika anamwambia wewe, sasa zinaenea tu, mtu unaenda. Anaangalia Mungu, mang'ombe zako sasa. Huko unafanya nini Lutu? Wanakwambia malaika alimshika hivi, akatupa nje. Chukua mbinti wake, tupa nje. Vyenyewe vilinichekesha sasa. Lutu akaenda kwanza kwa wale wa nani? Wachumba wa watoto wake. Twende. Dunia hii miji wanataka choma. Wale wachumba wa watoto wanaambia, sisi tutabaki na wazazi wetu. Nenda mwenyewe, potelea huko. Si twende. Watoto wanamwambia baba, achana na hivi vichumba visiyoeleweka. Twende baba yangu. Watoto wanakubali kuachana na wachumba. Ukiamua kuokoka, kama mwanaume hajaokoka, acha nyuma, songa mbele. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na vitoto vyenyewe vieleweki, viache kasonge mbele. Viache vikalunguni. Sasa kinachonishangaza kwa hao watoto wa Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia neno hapa litakusaidia.
Amen.
Mbingu, unapoichagua mbingu, usiangalie mtoto, usiangalie mama, usiangalie baba, usiangalie nani. Wewe angalia Mungu wako na wewe.
Nje, anawaambia mjihimize. Lutu akawaambia msifanyeje, msigeuke. Maanake kama unaenda unaenda. Sasa wakati muda wako wa nne, watoto wanafuata baba. Baba naye anaongoza. Wamalaika wanasubiri wapige pa. Maanake wapige waende kidogo. Waone kama hawaoni tena ndio wachome. Hiyo malaika wao walichoma wakaruka kwenye anga. Wakawa juu ya moto. Sasa hao wako duniani. Inabidi waende kiasi kidogo. Ndio wakaomba tena, tuende wapi? Sisi akasema hapana hapo. Mwende fasi fulani. Hiyo mlima ndio yenyewe tutaacha. Msiende milima fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Sasa niambie, wanaanza tembea. Sasa mimi sijui kama mke wa Lutu ndio alifuata Lutu. Ndio mimi sijui. Lakini najua kama huyu mwanamke alikuwa nyuma ya Lutu, kisha mtoto ukafuata nyuma. Ndio mimi mawazo yangu. Sasa wakati wanatembea hivi, mke wa Lutu akakumbuka. Mule mkuwaza vya dunia akageuka nini? Nguzo ya chumvi. Watoto si wako nyuma yake. Wanaona baba mama ashageuka, wakamwacha njiani. Wakaenda, hakuna kugeuka. Hakuna kusema mama yetu anakuwa nguzo. Tunaona mama ni mzuri sana.
Ndio.
Tunaona mama anapendwa. Lakini watoto wa kuangalia je, tunampenda mama. Wao walipita wakaendelea tu na baba yao. Wanakwambia mwa hiyo Sodoma na Gomora kuliokoka watu wangapi? Watatu tu. Ukisema nimeokoka, usiangalie nyuma.
Amen.
Usiambiwe na mzazi wako nitakulaani. Unamwambia utanilaani kama nilikutukana. Mimi namwamini Yesu, laani na laana yako haitanishinda.
Amen.
Usiakutena dhambi. Wewe mtoto uogope laana za wazazi. Si hapana dhambi. Mimi namwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu. Sasa yeye alaani, huyo Yesu alinayemwendea atatoa laana. Amen. Ndio nakwambia wanawake wana mambo mengi, kwenda mbinguni ni vigumu.
Amen.
Mungu atusamehe.
Amen.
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 Sasa tunaongelea dunia ya kale, si ndio? Tunaenda kwa dunia ya sasa. 3 mstari wake wa 6. Hapo hapo 3 mstari wa 6. Tulikuwa kwa dunia ya kale. Tuangalie dunia ya leo itakuwaje. Mungu atusaidie.
Petro wa pili 3:6.
Nasema nini?
Biblia inasema kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji
Kwa hayo ile dunia ya wakati ule iliangamizwa na maji. Maana wanangolea wakati wa Nuhu.
ikaangamia.
Nuhu aliokoka watu 8. Dunia yote, Sodoma na Gomora ilikuwa miji. Tuseme anaweza kachoma Sodoma, anaweza kachoma Tanzania, wakachoma na Kenya. Na ndio watu walio na mihali kwa leo. Tanzania na Kenya wana mihali. Watanzania wa Kenya wanapenda kushabikia wa Tanzania sana. Mfanye hivi na nyinyi mnafanya. Mnaongozwa na mtu. Watu wanapaswa kuamua wenyewe. Hapana msukumwe na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimesema kitu gani niliona mtandaoni. Kwa sababu maandamano ilipokuwa yaanza, Wakenya wakasema maandamano. Aseme ninyi ni waoga, hamtaweza maandamano. Nao wakasema Tanzania, utatuona. Sisi tuko juu. Sasa mko juu na mnapigwa masasi. Nilikiona mtandaoni ndio maana nimekiongelelea. Mungu atusaidie.
Amen.
Hapana mtu asikusukume fanya. Tembea namna Mungu anavyokuongoza wewe. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo dunia ya kale walikuwa watu 8, yote ikaisha. Maana dunia yote na nyama na kila kitu yote ikaisha. Mungu akahifadhi watu ngapi? Watu 8. Akasema ninyi ni mbegu. Nimemaliza kwanza upumbavu. Sasa akakuja kuona sana Sodoma na Gomora, akasema unafanya dhambi, nitachoma, akachoma. Lakini watu hawaogopi. Yesu akasema watu watazidi kuchomwa na kulunguzwa. Nifanye je? Nizaliwe. Ndio pale mliimba sema amani, amani tumepata. Si mliimba hivyo? Tukapata amani. Sasa kwa leo Mungu hachomi tena. Ukifanya dhambi nakwambia wewe subiri tu. Ukitenda dhambi nakwambia zini hata mara 10.
Ukipigana kwambia pigana tena mpaka mara maelfu. Kwa sababu anaweka yeye, maana anaweka kitu. Mswala anasema anaweka kitu gani? Tuseme, eh? Anaweka gazabu. Wewe tena tu. Yeye maana yake yeye gazabu yake inaendelea kukua tu.
Amen.
Ndio tunataka tusome hiyo neno. Inasema nini?
Lakini mbingu za sasa na nchi
Mbingu za sasa na nchi
zimewekwa akiba kwa moto,
zimewekwa akiba. Kwa nini?
kwa moto.
Kwa moto. Maana zinawekwa akiba. Wote tenda dhambi, yeye ashakaweka akiba. Wewe fanya tu, moto inakusubiri. Mbingu na dunia zinawekwa akiba kwa moto. Twende.
Kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu,
Kwa neno hilo hilo zinalindwa. Unasikia radi zinapigwa, unasikia milima inatikisika. Shetani anataka ngoe watu. Mungu anamwambia hutangoa. Milima mtikisike, msianguke. Mimi nalinda dunia, nailinda kwa moto, inde nikaitupe motoni. Mtu mmoja akaniuliza kwa nini wenye dhambi hawafi? Mungu anawalinda waje wakagaziwe, wakapate ghadhabu. Sijui kama unanielewa. Kwa nini sisi tunafariki lakini wenye dhambi hawafariki? Mungu anawaweka ufanya dhambi, endelea kufanya mpaka uzeeni ili uje ukaende motoni. Ndio Mungu anafanya hivyo. Aha.
na ya kuangamia kwa wao wanadamu wasiomcha Mungu.
Na wale wanadamu wenyewe wasiomcha Mungu anawalinda. Banakwambia mvua inanyeshea wasio haki na wenye haki. Jua la Mungu linawakia wenye haki na wasio haki. Na ndio maana ukutanaka sisi wenye haki tunasema mbona Mungu analinda wapumbavu hajawaua? Mungu anawalindaka tu, anawapa saa aone kama watageuka wakatubu. Mbona fulani anafanya dhambi jameni? Watu wazuri hawaishi. Huyu alikuwa mzuri amefariki haraka. Mungu akiona wewe ni mzuri mzuri tu anasema huyu hapa kabla shetani hajamchanganya njoo mbinguni unaenda. Hey!
Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangaliaga yako mbele yako.
Amen.
Na hiyo maneno niwaambie, niko naenda na wachangia muunabii. Mwaka iliyopita ilikuwa 2019. Nilikuwa niko huko huko Busweli nalala. Unaweza kukaa chini babangu. Nalala naona mbele yangu kwenye ukuta hivi naona kuna gauni nyeupe. Naangalia gauni nyeupe. Nikifunga macho naiona nyeupe kabisa, zile shela wanavaa wanaofanya nini? Harusi. Nikasema kwani kuna funga macho naona kwenye ukuta hapa kuna gauni nyeupe tena nzuri tena shela ya harusi. Nikasema hivi, Mungu usiniambie vizuri kwa nini hivi? Akanambia hiyo gauni ni yako. Nikasema ndafanya harusi duniani je? Akanambia hapana. Nakuandaa nikubebe. Muda wako nafika nikubebe. Nikasema utanichukua je? Akaniambia ndio. Kenye kinatuma na kuchukua na hii gauni nikuvike hayo ni jambo moja. Vyenyewe vinakuja duniani. Mambo yenyewe yanakuja mbele yako ni mazito. Pale nikupoteze, bora nikuhamishe. Tena nakuhamisha je? Utauma tu kidogo tu, maji inaisha mwili yako. Unatoa unakufa, watasema mama Recho maji iliisha akafariki. Ndio ndakuchukua hivi. Na mimi nikamwambia kunichukua haujakuwa vibaya, ni vizuri. Lakini watu wale walioniloga watasema amekufa na lile donda. Hata amekaa tumemloga tulimuweza, lile donda limemuua. Sasa watasema kama wewe ndio umenichukua, lakini kimuhimu ungeiponya kwanza ile donda. Nikipona tu unaleta ka ugonjwa unanichukua. Wachawi watasema kama wameniloga. Sasa wewe Mungu unaonaje? Unapotembea na sauti ya Mungu unaongeaka na Mungu kama vile uko namuona. Nikamwambia basi kama utabeba, lakini sifa zitaenda kwa wachawi walioniloga. Na watu wengi wanasemaga yeye mtu ataishi na tumbo wazi atafariki tu. Atakufa tu huyo, hataishi. Sasa ninapofariki wanasema ye kile kidonda hatibiwi, hanywi dawa, alikuwa tu wakufa kufa. Hawatasema kama ulinibeba wewe. Akaniambia basi na kuacha uendelee. Nikamwambia utashindwa kunilinda kweli? Hata ya mabaya yanakuja.
Yesu asifiwe. Akaniambia nakuacha tena uendelee. Ilikuwa mu 2019. Leo tunaingia mu 2020 na ngapi na sita. Na sita tunakimbilia, kuna baki mwezi mmoja tu, mwezi miwili tu tuingie huko. Kwa sababu gani? Mbingu unapoongea, unapotembea na sauti ya Mungu inakusaidia.
Amina.
Amen. Hapa kichwa cha neno mwa hii maneno matatu ni kuwa mwenye haki. Unapotubu, ukamtumikia Mungu, ukaokoka, ukatoa, unaitwa mwenye haki. Na mwa hii maneno, andika kichwa cha neno kuwa mwenye haki. Na hii maneno yako live kama unayoyaona. Nuhu watu wote dunia nzima alikuwa mwenye haki na nyumba yake. Weka kichwani. Unapofanya mema, unapotenda mema, usiache watoto wako. Kama hawatakusikiliza waambie tu. Hata wasisikie, bora waonye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wenye haki hawafi hivi hivi. Mdunia ya kale Mungu akamtoa mwenye haki wake Nuhu. Msodoma na Gomora Mungu akamuokoa mwenye haki wake nani?
Lutu.
Lutu. Vitu gani walifanya? Walijitenga na dhambi.
Amina.
Dhambi zilivuma, wanakuambia zilivuma wakati wa Nuhu. Nuhu akabaki kwenye msimamo. Watoto wake wakabaki kwenye msimamo. Mke wake akasema ndaiga imani ya mume wangu. Nuhu anamwambia tengeneza safina, anatengeneza. Safina wanaitengenezea wapi? Karibu na mto. Ile akatengeneza kwenye milima. Wewe Nuhu unaumwa kichwa. Wewe Nuhu unaumwa, utaitoa je huko kote? Utaweza kusafirisha hiyo safina kubwa hivyo nene baharini huku? Nuhu anasema mimi najenga tu. Wakaanza imba, Nuhu unaumwa kichwa. Mtoto mkimuona, Nuhu unaumwa kichwa. Nuhu anamwambia mvua itanyesha, asema wewe toka pale. Mvua ilikuwa hainyeshaji. Mvua kwa hiyo wakati hawakujua kama mvua inakuwaka duniani. Mvua ilifunguliwa wakati wa hiyo kuangamiza dunia. Walikuwa wakipanda vitu vinaotaota tu. Anasema kuna mvua, aseme toka pale, mvua itatoka. Mvua inyeshaki. Tunaishi raha. Wewe bado wakutibu banaenda ita kwanza wataalamu. Si mbona kwanza mkatibu ule mzee pale. Ule mzee mwangalie ndio kunatengeneza vitu vya kuwaka duniani. Yeye anatengeneza, anafikiria. Anaambia watoto leta, mlete msumari, analeta msumari. Wewe mtoto leta mbao, mtoto wake analeta mbao. Wewe mka mwana wangu, na wewe nyanyua hiyo nani hapo ulete hapa mti mmoja hapo. Na analeta, wanaanza jenga. Baba na watoto na mke wake wakajenga. Watu wakiwaangalia tu inajaa. Anaambia jamani, ingieni, aseme tulikuambia unaumwa. Tuingie huko kwenye mlima, kakuna tulikuambia unaumwa wewe. Mungu atuhurumie. Na ndio leo watu wanapenda wahubiri kwenye mitandaoni. Lakini wewe mhubiri wa nyumbani ukimwambia ukweli na kuona kama hakuna unalolisema. Leo mtu akisema mtandaoni, tuma, weka pesa ndakuombea, anatuma pesa, lakini mchungaji wake analalaka njaa. Hamyaviona? Mimi niliona mmoja anasafirisha, anatosha pesa Ulaya, zinaingia Tanzania. Bamtumie maji, bamtumie na chumvi na mafuta. Vimkute wapi? Ulaya ndio vitamponya. Anasema kama Yesu. Yesu yuko mbinguni. Na vikaenda. Na akaniambia mama nilipokea. Bakamtumia na picha. Na hiyo picha utakuwa unaweka hapa utapona. Picha ya nani? Ya Bishop mwenyewe mwenye maji. Akaleta picha akabandika kitandani. Akisegamia anaiona. Mungu anaongea na mimi, siambiwi maneno. Anachukua maji anaoga leo. Ile chumvi yao kama anafanya mafuta wapi? Magonjwa yako pale pale. Nikamwambia umechanganyikiwa. Sasa wakati mimi sasa sijui kinachoendelea, mimi nafunga macho naomba Mungu, Mungu ananiambia acha kuombea huyo anaabudu miungu. Nikamwambia unaabudu miungu gani dada? Asisi hawaji abudu Mungu. Hawaji waabudu miungu hapana. Sasa wananiambia nikuache kukuombea unaabudu miungu. Akasema miungu. Hapa kitandani nina picha ya mtumishi mwenyewe wako Tanzania alikuwa anaomba, akasema picha yake tulikuwa tunaisegamia. Nikamwambia ndio miungu hiyo, huyo ni mwanadamu. Utasegamia Mpaka ndio hizi tunaishi leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tuelewe kumtafuta Mungu. Sasa nikwambie tena ingine ujumbe. Najua kwenye niliachia kwenye ushuhuda na kwenye ushuhuda wangu wa kuitwa. Nimeacha ushuhuda mbili, si ndio? Nikwambie ingine neno. Mimi niko natembea, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nalala, naamuka, Mungu ananiambia hivi, ambia kanisa, ambia watumishi, watu waache kuhamahama makanisani kwao.
Ndio. Amina.
Akaniambia hivi, watu wakisikia hapa kuna moto wanaambiwa kimbia, huku hakuna Mungu, hapa ndo tuna Mungu. Akaniambia nenda ukataze watu, niko pale pale. Tena waambie watu hivi, siko nje. Waambie tena watu siko makanisani, niko mroho ya mtu. Asema waambie wa kanisa, Yesu anasema basi nitafutie pembeni.
Amen.
Kila mtu anitafutie kwenye moyo wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, waambie kanisa hivi, washirika wangu wakiwaambia Yesu yuko pale wasiende. Akanipa na kitabu cha Mathayo 24. Unaweza ukakisoma. 24 mstari wake wa 24 inasema nini, mtumishi wangu?
Mathayo 24
24.
24 24 nitasoma kama ilivyo. Neno la Mungu linasema, kwa maana watatokea Wakristo wa uongo
Ndio. Kwa maana kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Watatoa ishara kubwa na maajabu,
wapate kuwapoteza
wapate kuwapoteza hata kama yamkini hata mteule.
kama yamkini hata walio wateule.
Mungu anasema ni mteule wangu, bado manabii watampoteza. Twende.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Nimekwisha kuwaonya mimi Yesu Kristo.
Basi wakiwaambia yuko jangwani,
Bakiwaambia Yesu yuko jangwani, msiende jangwani.
msitoke;
Yesu hayuko jangwani, Yesu yuko ndani ya roho yako.
yumo nyumbani, msisadiki.
Wakikwambia Yesu ndio yuko kwetu humu, mwambie mimi Yesu yuko ndani yangu, Yesu hayuko nyumbani.
Yes.
Amen.
Amen.
Twende.
Kwa maana kama vile umeme utakavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndio. Yesu mkuja kwake hakuna atakayejua. Mtu asikudanganye, mimi ndio namjua Yesu. Nikwambie siri. Nikwambie siri kidogo. Aliyeniombea, mimi niliombewa. Nililogwa tumbo ikavimba, nikaombewa. Muombaji, mchungaji mwenyewe aliniombea, akaomba tumbo yangu ikapasuka, uchafu ukatoka. Sijui kama naeleweka. Tumbo ilivimba, akaomba. Alipoomba, Mungu akamwambia atafanya ishara. Mungu akafanya ishara, tumbo ikapasuka, uchafu ukatoka. Mungu akamwambia muache huyo muombaji hivi, muache huyo mgonjwa hivyo hivyo, hatapona mpaka tumike. Aliyeniombea tumbo ikapasuka, leo kwa sasa na wanawake wawili. Sikia ninachokuambia. Aliye wewe hata mdunia, hata dunia, hata manabii mko mnawasikia. Mimi sijasikia mwenyewe anaombea mtu tumbo inapasuka. Mimi aliyeniombea tumbo yangu ikapasuka, akaniruhusu nikaenda, alianguka na mwanamke wa pili. Ametengwa leo ni mpagani. Mtu mwenyewe anaombea mtu uchawi unatoka, tumbo inabaki wazi mpaka hivi tumbo yangu iko wazi. Wakina mama Jumapili mtaona donda langu. Nawaonyesha live kiko pale kidonda ndio iko hapo. Lakini mtakiona live mpaka hivi kingali wazi. Miaka 26 hivi naeneza tumbo yangu kuwa wazi. Aliyeniombea ameanguka, iko kwenye dhambi. Karama haifikishi mtu mbinguni. Karama haina majuto.
Amen.
Usione mtu ana karama anaimba, anaomba, anatabiri, anaombea wagonjwa, anatembea sema anafika mbinguni.
Sema.
Aliye na Roho Mtakatifu ndo anaenda mbinguni.
Amina.
Kuna karama na kuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia maneno mangapi inafikisha watu mbinguni?
Matatu: kutubu, kumtumikia Mungu,
Neno la kwanza, neno la pili, Neno la tatu, kutoa. Ukizingatia mambo ya kutubu, ukajua kutubu dhambi. Biblia inasema katika kitabu gani kinasema sema nitaanguka mara 7, tasimama tena. Mtu anabidi ajue kama nitatubu. Hata nilitenda dhambi, hata nilitoa mimba, hata niliua. Shetani usinionie nitatubu dhambi na Mungu atavuta ile damu nilitupa. Usione nasema sasa ni dhambi zangu zishakuwa nyingi, Mungu hatanisamehe. Hapana. Mungu anapenda mtu wa kutubu. Kama uliuana, haujauana kama Paulo. Paulo aliua. Kunyonga Mkristo, kunyonga na kunyongelelea. Lakini Mungu akamwambia unazidi kunyonga watakatifu. Wewe na wewe utakuja kunyongwa. Nitakuokoa. Kamuokoa, wanakwambia kifo kyake, balikata kichwa. Kikaruka kule. Yale yao ulipitisha kwa wenzako na wewe utapitia, utakuwa Mkristo ubiri watu na kisha na wewe upigwe na uwawe. Hakuna mwenye alichapwa viboko kama Paulo.
Amina.
Hakuna gaidi mbele za Mungu kama Mungu anapenda kuokoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akaniambia waambie kanisa langu, siku za mwisho na unabii ni nyingi, wasimame pamoja na mimi. Wasiwaambie watu wangu huku ndo nabii wa kweli, huyu ndo nabii, hautajua. Nabii wa kweli tunaona kwenye matendo. Nabii wa kweli tunamtambua kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Nabii wa kweli tutakutambua, mwimbaji wa kweli tutakutambua kwa matendo yako. Lakini unaimba tunakusikia mitaani habari ni mbaya. Sasa niambie sasa uko hauna Roho Mtakatifu. Wewe Mungu alikupashika tu karama unaenda nayo, lakini wewe si wa paradiso. Na Biblia inasema kwenye Mathayo 7 mstari wake wa 21. Tuwe tunaambiana maandishi ili uelewe. Karama sio kuokoka. Mpagani naye anaimbaka. Anatikisa. 21, 7 Mathayo 21. Biblia inasema nini?
Mathayo 7:21 Biblia inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Twende.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Mungu atusamehe. Usikie, unapopata hilo neno utajua kutumikia Mungu na kuuliza Mungu, ninapokutumikia nipo muorodha wenda mbinguni imeandikwa. Usiniache niimbeimbe nihubiri niwe mchungaji tu, kumbe sijulikani. Banakwambia siku hiyo watu wataanza kumuuliza, tufungulie, tulitoa unabii, tukafanya kila liwezekanavyo, tukaponya na wagonjwa na mapepo zikatutii Baba. Hawakuona? Anawaambia sikuwajua. Sasa hakuwajua walipoponya mapepo na nini? Ilikuwa karama walivaa.
Amina.
Mungu atuhurumie. Neno lingine la unabii. Niko nataka wachangia unabii pamoja na neno la Mungu. Sasa muda Mungu aliniambia hiyo maneno, akaniambia wende waambie watu hivi, karama haitawafikisha mbinguni. Akaniambia wende waambie mtu wanapotoka wanafarakana na wachungaji wao, wanaenda kuweka makanisa zingine kinyume na wachungaji wao. Wende waambie hivi, hawa watu kufika mbinguni kama hawajatubu ni vigumu. Nikamwambia mbona wanafanyaka miujiza? Mbona wanafanya wanaimba na wengine wanaombea mapepo? Akaniambia hivi nikuonyeshe, akanionyesha. Akanipa mfano, akaniambia hivi, unapozaa mtoto wako unamnunulia mavazi, unamvika. Nikasema hivi, siku na ule mtoto anafanya makosa unamfukuza toke kwako, unaenda kumvua ile mavazi yenyewe ulimvalisha, ulimnunulia. Nikasema hapana. Si unamfukuza naye? Nikasema hivi. Akaniambia mtu akifanya kosa, alikuwa na karama ya uponyaji, sito wake anaenda nayo. Mtu akifanya kosa, alikuwa na karama ya uimbaji, siitoi, anakuwa nayo.
Lakini yeye ni garaji. Akaniambia niambie kanisa lisijivunie makaramu, lijivunie utakatifu wa Roho Mtakatifu. Sijui kama mnaeleweka. Juu kuna mtu anasemaka si ninaimba tu, niko yangu vizuri. Kuimba kusikushangaa. Sasa mimi nikasema sinahubiri sana, naenda maisha. Hiki kuhubiri kwangu hakuna maana. Maana yangu nione kama na mimi nafika. Naweza nikahubiri nikahubiri. Kumbe mimi Mungu ananiambia hubiri wewe tu. Wewe moto na kuona, piga tu neno. Niletee watu wangu, lakini wewe ni wa jehanamu. Mnanielewa? Lakini na mimi tunapofanya kazi ya Bwana, tuulize Mungu, ninahubiri je? Ninaimba je? Ninatoa toa na mimi niko mwenyewe ataenda Mungu. Mtu anaweza kuwa anaombea nafsi yako. Mungu atuhurumie. Amen. Turudie kwa ile neno la jana nilikuambia kwa sababu ya ule nabii. Niliwaambia ule nabii akaniambia nipande nini? Meli kuu. Mungu alisema nipande mtumbwi. Lakini ule mama akasema hapana hapana, huyo ni nabii. Alikuwa akifunga macho hivi anakuambia kitatokea hivi na hivi. Anaambia usione tembea tembea juu Mungu anasema tusubiri meli. Tunasubiri meli, mtumbwi umeniacha, Mungu amenikasirikia, Mungu ananiambia sawa, ukirudi nyuma na huwa. Nakwambia utembee na mtumbwi. Wewe unasubiri meli, sasa utaniona. Tukasubiri ile meli. Tunasubiri, tunasubiri. Na ikukuwa meli ilikuwa ile kubwa, mtumbwi mkubwa inaitwa boti kwa lugha nyingine, ni mkubwa. Inatembea na nani? Banawasha mashini inawasha inatembea. Sikafika pale. Bakaanza ingiza watu. Ingizi watu waingie kwenye nani tuondoke. Kwenye boti. Ingizi watu wanaingia. Mimi nasogelea. Ule baba ananiuliza hivi mwenyewe nisimamie. Leta pesa. Nikamwambia sina pesa. Sasa wewe unaondoka ondoka je? Usafiri naona pesa. Nikamwambia mimi naenda kutumikia Mungu. Mungu gani naenda kumtumikia nyumbani mtoto mdogo? Nampa swali, ananipa swali. Nikamwambia mimi Mungu amenituma akaniambia hivi, wewe leta pesa. Na kama hutaleta pesa leo ukubali uwe kama vile nani yangu. Manake niwe mke wake wa siku mbili ili anibebe. Sikia jaribu. Nikamwambia mimi nimeokoka. Siwezi nikafanya. Akaniambia hivi, kwanza wewe ni mtoto mdogo, unajiweka vitu vya Mungu. Sungani mtoto mdogo unaanza enda wapi? Unaenda ubiri wapi? Wewe kama utakubali wewe mke wangu kwa hizi siku mbili, baki hapo hapo. Wenzetu wakaingia, nikamwambia yule mama, nilikuambia niende na nini? Na mtumbwe Mungu alisema, ukasema tusubiri. Angalia sasa sina hela. Angalia maneno anaanza niambia yule baba. Ule mama akamwambia hivi, si umpeleke tu. Wengine wamama walikuwa kwenye boti wakaanza ita. Wewe baba, kama huyo dada amesema anaenda kumtumikia Mungu, usimbebe. Si bahari hii salama tunasema achani nayo maneno. Huyu dada kama haleti hela haondoki hapo. Kisha akiongea vile mbele ya watu wote nilete pesa. Ananivuta kwenye mkono ananiweka pembeni. Wewe kama utakubali wewe mke wangu sikubebi. Huku anajua ananiambia nini? Huku anajua ananiomba tu hela. Na mimi namwambia siwezi nikafanya hiyo kitu. Kwanza mimi ni mgonjwa. Sasa mgonjwa gani? Anatoka tena anaenda anaenda ambia. Amekataa kutoa pesa, anabaki hapa hapa. Sauti ya Mungu inaniambia kwenye masikio, nilikwambia nini? Hicho ndio nikitaka ujaribiwe. Nikasema bora nibaki. Mungu akasema ukibaki na kuua. Kuzini sitazini, kurudi sirudi. Kubaki nisibaki. Sasa nikizini na kufa au nikirudi na uawa, hakuna kizuri. Kazi yangu nifanye nini? Niondoke kwenye Mungu ananituma. Aliyenichanganya alishakuwa kwenye meli, alishajikalia kwenye boti. Huku mimi napambana na hali yangu. Mungu akiniita sawa, nilikuambia uondoke na ukibaki na kuua. Na ukirudi kwenu naua. Nikamwambia yule baba, wewe huwezi nionea huruma. Wale wamama kwenye boti, si wamama kwenye maji wanaongea sana. Wewe baba wa kichwa, wewe baba sema cha dada ingia, ona miguu. Sio aje ingia kwa sababu mtumishi wa Naingia siandiko kwa ile karatasi yenyewe wanaandikaka majina ya watu wenye walisafiri. Nikaingia nikakaa. Sasa nimeshakaa nakwambia ni majaribu. Akasema, wakasema muwashe, bakawasha ile mashine. Wakasema nanga, sinasikia nanga. Wanasema kabangoe nanga. Ila sema nangoa nanga wanaisimamisha. Mungu akamwambia bahari, inuka kidogo, ushitue huyu aliye ushitue huyu mwenye alipenda hiki kitu kikubwa kuliko kidogo. Anaweza kama kikubwa kinaweza kikatembea bila mimi. Bahari inuka. Bahari kwa hiyo dakika ikainuka, puu, ikainua kale kaboti. Maji kaingia wa. Watu wanasema humu mko Yona, mbona hajawahi kuwa hivi? Jamani, tungali hapa kwenye mchanga vitu vinaharibika hivi. Na mimi nasema roho yangu, Mungu nisamehe, ni mimi huyu Mungu wangu. Nikasema nisamehe, usituue Mungu. Maji wananyanyua wa kule juu. Maji wanafanya hivi. Yote tunaenda, yote tunaenda. Nimesema Yesu ukiniua sasa ndio utafanya ungapi baba? So nisamehe tu baba yangu. So nisamehe tu. Naanza pia naangalia. Mungu akasema bado maji mwanzishe hivi. Akaambia kulikuwa wale wengine wanajeshi watekaji wale wabaya wa porini.
Ah, maharamia.
Walipoona ile walipoona ile boti wakasema hawa nao tuwapige masasi, tunabidi tupige masasi tunyang'anye vile wako na masasi na zikaanza kaka kaka kaka, na tungali kwenye wapi? Mchanga. Hakuna namna huku bahari inakuwa kali. Hakuna namna iondoke. Huku masasi imelia. Nani hapo hapo? Watu wote wanalala. Nikasema Bwana. Mungu akaambia pepo wewe tulia, hao watawanyosha. Wale wakasema shukeni kwenye hii boti. Tukaanza wale mshushe hiyo nanga, wakashusha nanga. Wakaenda wakafungua ile mashine ya kuwasha ile nani, ile boti. Wakaenda nayo wakaiweka huko. Wakatukusanya sisi sote, wakatuweka huko. Wakatulalisha siku mbili kumchanga. Siku mbili kwenye mchanga. Mwanzo siku mbili niko mafunzo ya siku hii. Niko nalia, Baba tusamehe. Mimi roho yangu mbaya, ningeondoka ningekuwa hivi. Mungu nisamehe. Wakati naomba Mungu nisamehe, Mungu akaja karibu yangu akaniambia hivi, nilipenda kukuonesha hakuna chombo kinaweza kikaondoka mwa bahari. Dunia yote, bahari zote za duniani, na bahari ndogo na kubwa, kila kitu kinapowaka kinangoa nanga.
Amen.
Inabidi mimi Mungu nifanye hivi. Kila kitu mpaka nifanye hivi mkono wangu ndio kifike salama. Ukiona, ukisikia meli zinazama kwenye bahari, inakuwa nimefanya hivi. Haiwezi ikafika. Na wewe kama nilikufanya hivyo, nilienda nikaambia malaika shuka, ongoza hii mtumbwi. Na ikaongozwa na malaika. Sasa wewe ukasema nataka kikubwa, nataka kikubwa hakiwezi kikatembea kwenye maji kama sijafanya hivi. Kama unaonaka watu wanatembea, meli zimezama, maboti zimezama, inakuwaka nimeshusha mkono wangu. Ndio maana nilipenda kuonesha ile saa muda muingia kwenye hiyo boti, nikashusha mkono. Bahari kapiga, nikashusha, nikaacha sasa wale nao wapige masasi. Kusudi uelewe nani analinda dunia. Kuanzia pale nikakoma kuwategemea wanadamu. Nikakoma kusikiliza manabii.
Kabisa.
Kuanzia pale nikakoma, nikikwambia maneno mengi. Kuna wakati nakuwa niko na ubiri, nikienda nikakaa. Nimekaa, mtu anapiga simu. Mungu amesema injili sasa imeisha, urudi nyumbani. Na mimi naanza, Mungu umesema Mungu, nisije nikawa vile Mungu ananiambia sijasema. Wewe endelea kupambana. Ndio maana maisha yako wewe mwenye haki, tembea na sauti ya Mungu.
Amen.
Usisikilize watu. Ukisikiliza watu hautafika fasi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio Mungu akaja akaniambia ninahurumia. Mungu kuniambia anahurumia, wakaturudishia ile mashine. Ile boti ikawaka tukaenda. Nikaanza niko naoga. Kufika kwenye mchanga wa mjini. Wanasema mjini huku. Tunashuka hivi. Wanasema msimame huko huko. Wale wanajeshi wa maji wa kuangalia walioingia ni wangapi na nani mwenyewe alikuja njia za kimagendo. Wakaanza soma. Wakamaliza kusoma watu wote. Watu wote wakatoka kwenye boti.
Wakakutana mimi peke nabakia nasimama tu hivi. Sikuandikwa.
Eh. Eh.
Hangekuasi sauti ya Mungu. Wakasema hivi, wakaambia ule shofa. Sasa huyo yeye aseme muulize yeye mwenyewe. Aliingia ingiaje? Na alijua nilikataa yenyewe aliniambia. Akaniacha hapo akaambia hao wanajeshi, mumuulize aliingia ingiaje katika hiyo boti. Aseme utasema vizuri wewe dada, shuka. Hakuna anajua kama niko na kidonda. Hivi unaniona unaona kama niko salama. Na hapo nilikuwa ni 2000, nilikuwa ni mganga mwili wa kitoto kitoto tu. Njoo hapa dada, wako ingia ingia je huko? Unafungwa wewe. Wakafungua kajera kao kapo kwenye maji, wakaniingiza mle ndani, wakafunga. Ule akasema, bandugu mumusameje? Aliingia je kwenye hii boti na kuzungumza. Nikakaa mule. Ule mama anaanza lia. Nikamwambia ule mama, wewe ndio uliyaleta. Acha niingie tu mujera tu. Kwa sababu Mungu alikuwa ameandaa mtu. Ukasema tubaki tu, acha. Nitafanya sasa je? Basi utaniuliza kule tulitoka kama tulifika salama. Ndasemaje? Nikasema wao waambie kama mimi nilifungwa tu. Nikakaa mule kidonda kisha waka moto, nimeshakaa siku mbili bila kuoga, tena jua napiga tena naingia tena jela. Nimechoka na njaa ya mafungo siku mbili sijala, tena niko hapo baharini tena wananitia tena jela hapo bandarini. Kaa mule niko naambia Mungu unisamee, nishakwambia nilishakosea. Na nakwambia Mungu nimekoma sasa, sikiza tena manabii baba. Si unitoe tu humu. Hapo sina mia yenye ndawapa. Wakasema mlete sasa pesa, hatuna. Ule mama hajasema tena uongo wa pili. Akakimbia kwa wale wenyewe wananiweka mle kwa wale nyumba ya kifungo.
I say.
Aseme baba, mruhusu dada toke, mimi nyumbani ni hapa karibu. Nikifika nyumbani tutarudisha hela zenu, tutawaletea. Mruhusu tu. Utaleta? Ndio kwetu tutaleta. Baba akafungua.
Jamani,
Akasema uongo, bakafungua. Kufungua tu natoka nje. Akaniambia tukimbie. Nikamwambia tunakimbia je? Sina pesa, tukimbie. Tukaanza haraka haraka tukawaacha. Tukaingia kwenye manyumba tukapotea. Tukafika nyumbani. Nikamwambia mama, turudi sasa kesho, peleka pesa za wale wa watu waseme. Nikwambia sina pesa. Nikwambia na pesa, nilisema uongo wa kutoe tu. Aha, nikaanza weka alama ya kiulizo kusema huyu haiko Mkristo aliye na Roho Mtakatifu.
nabii
Unaweza kuwa na karama, unafanya miujiza lakini hauna roho, hauna utu. Rais wetu hapa anasemaka sasa tutatumika tuna utu na nyinyi mtaongoza Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Hauna utu. Utu unasaidia mtu. Dhamiri safi zinakuambia umefanya nini. Tukafika tukakaa, Mungu atuhurumie sana. Wakati unamtumikia Mungu anakutafuta, kuna njia unapitiaka, zile njia za kukuchanganya. Amen. Kuna waki kadogo namna nilienda nikalelewa wapi, nitakasema kesho. Nimeenda kwa mkono yule mama nikakaa kwake. Nitakuja kuambia kesho. Nataka niguse ushuhuda tena kidogo, ushuhuda wa kidonda. Tumeachia wapi kwenye donda? Tunaona ameshapotea. Bwana Yesu asifiwe. Tumeachia wapi? Eh? Hapo inakuwa huyu akasema uongo tukaondoka. Inakuwa kwa ushuhuda wa kuitwa niende nitumike. Sasa ushuhuda wa kidonda.
nikubali kuolewa.
Nilikubali kuolewa bila kufunga ndoa.
Ndio.
Na sikukubali, mchungaji akasema aende aolewe hivyo hivyo, mapepo isimrudi tena. Mungu naye ananiambia ukiolewa kuna mambo haya. Kuloga ama kulogwa. Si ndio? Kuloga ama kulogwa. Akaniambia dawa nisiolewe na huyu mvulana. Huyu mvulana naye nioa, yeye ni Vodacom na mimi ni Airtel. Na Airtel na Vodacom naweza wakauana. Mnanielewa?
Airtel, Vodacom.
Kwa sababu ndoa za leo, kama leo una matatizo, ulienda olewa na namba yenyewe haiko yako.
Airtel.
Namba haiko yako, haikuonyeaki huruma. Hata ukalia machozi, hawezi kumwambia mke wangu nalilia nini? Si namba yako. Hata ukaamka asubuhi auongee, hawezi kumwambia mke wangu mbona hujaongea?
Mbona uko mnyovu mnyovu hivi? Aweza kasema si namba yako. Iza mwenzako ulienda ukaolewa na namba iko yako. Mpe mkono. Amen. Walio wa baba, uambie baba mwenzako ulioa namba yenyewe iko yako, ndio maana mwanamke anakusumbua.
Ulioa namba yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kama unaona watu leo wako kwenye shida, mtu alienda akaolewa na namba yenyewe iko yake. Wewe ushawahi ona mtu ana mimba, mimba inauma, lakini mwanaume anakuacha ndani. Hiyo ni namba yako kweli? Mimba inauma, mume wangu mimi nasikia, sitoka hapa na kujililisha. Wewe ndio wa kwanza kubeba mimba. Wewe baki hapo hapo, mfanye kazi hapo. Nilikute ugali hapa. Baba mimi nasikia nini? Nikute hamna ugali. We baba na we mama na kichwa kinauma. Watoto wangu kichwa kinauma, mwasha moto. Wanawasha. Watoto zile mboga baba yenu akija atanimalizia. Jua umeenda olewa na namba iko yako.
Vodacom kwa Airtel.
Ukiolewa na mwanaume mwenye Mungu alikuandalia, mnakuwa kama vile kaka na dada. Tena muitanaki majina, mnaambianaka kipenzi. Kipenzi, chakula bado. Bado mume wangu kuna baki dakika kidogo tu, mume wangu vumilia tu. Si unasikia ndoa za mingi zinaongeaka vile. Lakini mwingine kuna kuambia mama fulani, wewe mwanamke, Mungu wangu. Unasikia mwanamke anaambia watoto, baba yenu yuko wapi?
Sema
Baba yenu. Hawezi kasema kipenzi chako kiko wapi watoto wangu? Ameenda wapi? Sijamwona baba yenu. Lakini baba yenu yuko wapi? Hivi tena ameshinda na kaka tu hapa na lusuruali na lolo lenyewe lushakuwa sana. Huyu baba yani sasa huyu baba huyu anaambia watoto, toka hapa na wewe mtoto kuna angalia ni pua sasa la baba yako. Wakati unawaza ndoa ni ndoani, inakuwa majanga. Mungu atusamehe.
Amina.
Kama uko na ndoa ya hivyo uko hapa una matatizo. Kama wewe mama uko hivyo acha. Hauwezi kuwa unaambia mume wako nguona lupwa luko sawa baba yako. Unasikia mwanaume anaambia mwanamke. Mwanaume anaambia mwanamke sasa, wewe mwanamke imbwa. Unasikia mwanamke naye ananiambia niko imbwa naenda kwenu. Naenda kwetu mimi imbwa. Baada mwambie bwana, unaniambia niko imbwa na wewe imbwa. Imbwa mbili zilioana. Amen. Hivyo ndoa inakuwa inaendelea. Toka uende kwenu. Batusomea neno jana, mwanaume ataacha baba na mama ataambatana. Mwanaume akikwambia nenda kwenu, namwambia hivi, wewe ndio uliacha wa kwenu, nenda kwenu. Hamsomi Biblia, hamsomaki Biblia, ndio maana mnashindwa.
Chai.
Mwanamke pia wewe toka kwangu, naambia mimi ndio nitoke, wewe ndio uliacha wazazi wako kanifuata mimi, ondoka kwangu.
Nenda wewe. Amen.
Amen.
Sema.
Tulisoma neno la Mungu katika Marko. Marko ngapi? Ilikuwa Marko 10. Marko 10. Mstari wake ulikuwa wa 10, ulikuwa wa 7, tukaendelea kusoma. Inasema hivi, mtu. Nikamwambia mtu ni nani?
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha,
Nikamwambia ni mwanaume mtu. Hiyo neno nasema mtu atamwacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe.
ataambatana na mkewe.
Nikawaambia maana sisi wake ni na nyama, hatuko watu. Si niliwaambia vile?
Ndio.
Sasa huyu mtu anayekwambia nenda kwenu, ndakufukuza, mwambie wewe mtu toka wewe.
Mtu rudi kwenu,
Wewe ndio uliacha wazazi wako ukabebana na mimi.
sio mimi.
Kwenu kuko huko, ukienda kwenu ukatulia utarudi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mwanamke haiko mtu wa kuachika. Haya mnayoyaona mimi yalinifikia. Sinaenda nikaona namba nyaiko yangu.
Nikafika mwa ile ndoa yenye haina namba yangu. Nikwambie kilichotendeka. Nilikaa mule, nilizaa mtoto wa kwanza. Mwanaume akanunua kitenge. Mtoto wa pili akanunua kitenge. Wa tatu akanunua kitenge. Vitenge hivi. Na watoto maana sizai, sivai kitenge. Hiyo vinatendeka katika ndoa. Ndio jue kama ukiwa na ndoa yenye ni ndoano, yenyewe ulijipandikiza, hiyo haiko yako. Sasa nikwambie siri ni yako, ushaolewa, hakuna kuachika tena. Nikakwambia jana uliolewa na kizimungala, hakuna kukiacha. Bebana na kizimungala kyako, kipige kisipige, mbebane.
Sema mama.
Utakuwa mtu wa kuunga mitandao. Unaona, ukiwa Vodacom ukajiunga kwenye Airtel wanakwambia hauna salio.
Airtel.
Inabidi ujiunge mitandao yote. Mitandao yote utakuwa mtu wa kuita wachungaji leo. Si wanaunganisha mitandao yote. Leo wanaongea, muwapatane, muishi salama, wanaondoka. Ile mtandao tena inasambuka. Wanaanza tuunge tena mitandao, wanaita majirani, wanaita wawili, wanaita wanani, wanaunganisha mitandao, wanaunganisha mitandao, tena nabomoka.
Amen.
Mungu atusamehe. Bandugu, hizo ndoa hazipo. Hao wachungaji si washaliona. Leo wanaenda wapi? Mitandao inaungana tena, ile mitandao salio inaishi. Inabaki kupiga Vodacom kwa Vodacom. Si ndio hivyo? Mungu atusamehe. Hizi ndoa Mungu asamehe tu. Kweli matatizo hawa watu naona wanakaa hapa hivi. Kuna watu wako humu. Hajasemeshana mume wake kuanzia asubuhi. Mtu anaamkaka wawili kitandani, niwaambie si. Mtu anaamka kitandani wamelala wawili, mume na mke. Anaamka anavaa, anakuta anaondoka. Huku huyu anabaki anaumwa. Anasikia simu aseme, uko wapi? Huku mwenzako haiko sawa. Kwa hiyo ondoka ondoka kwa maisha hivyo. Asema hapana, niliondoka siku ya asubuhi. Wewe mtu ama wewe mke ukaweza ukaamka je bila kuambia mwenzako umeamka je? Mimi naondoka. Si ndio ndoa ya kweli hiyo? Si ndio ndoa ya kweli hiyo? Ninyi mwenyewe hamjaolewa na hamjaoa, usiende ukaoa namba haiko yako. Sawa? Ndoa ya kweli, mtu anamkaka mama fulani ama baba fulani ama baba yangu mimi naondoka. Unaenda wapi? Nafika kwanza hapa kwa jirani yetu kuna mambo mawili matatu tutaongea naye. Anakwambia sawa sawa mume wangu nenda, mimi ningali na usingizi. Tunasikia hapo. Hiyo ndio ndoa ya kweli. Hapana hizi ndoa za kupandikiza kama maharage. Walipandikiza tu. Chapati wanaweka chapati, wanaongeza tena chapati. Mungu aturehemu. Sikia sasa nikwambie kilichonipata. Sinaenda olewa. Nilipofika kwenye ndoa, neno la kwanza niliona mwa ile ndoa. Nikaona neno la kwanza kwanza wale wachawi ile mpango wao ulifanikiwa. Nalala wanakuja usiku. Kuangalia wachawi wako chumbani kwangu, lakini milango inafungwa. Wananiambia seme tumemleta. Mimi nawaza ninaota. Mimi kwa akili yangu naona naota. Lakini najiona kama niko live. Naona wanaambiana muamshe. Wakasema wewe amuka. Nikaamuka. Wakaniambia shuka toka kitandani. Nikashuka nikatoka kitandani. Wakaniambia piga magoti. Nikapiga magoti. Nawaangalia siwajui. Wananiambia hivi, unajivuniaka kuimba. Unashika maiki, unawaza kama umefika. Leo tutakubabua makofi. Tutakupiga. Tutaangalia kama huyo Mungu naye muimbia atakuokoa leo. Nikasema kuroho, nikasema niko wapi? Ule aliyekuwa anasimama akiwaamuru wale watu, akawaambia walionizunguka, mumzungukeni. Wakazunguka. Akaambia kila mtu asimame karibu na mwili wake. Wewe simama karibu na sikio, Na hili lingine ni sikio, na usimama karibu na uso wake huu wa huku mbele, na nyuma yake simama na wewe sawa. Mnyanyue mikono yenu nyinyi nyote mliomzunguka. Wakanyanyua mikono yao. Akawaambia hivyo mnanyanyua, wewe elekeza hapo kwenye hili sikio, na wewe elekeza hapo, na wewe elekeza hapo, na wewe elekeza hapo. Akasema nikihesabu mara 5 mkapige. Tena msipige kila mtu kivyake. Mtakuta mnapiga pa moja kwa moja. Huyu azibe masikio, huyu azibe hapa, azibe hapa. Tuangalie kama ile uimbaji anayeimba, tuone kama Mungu atamuokoa. Kumbe mimi napoimba kanisani, wale wachawi nilikuwa na wakera. Yaani unapokuwa mtumishi wa Mungu, hakikisha unakuwa mtumishi. Unaposema nimeokoka, hakikisha umeokoka. Hapana mguu mmoja kwa shetani, mwingine kwa Mungu. Utakufa haraka. Sikia nikwambie, kama singekuwa mwimbaji mwaminifu. Unajua kuna waimbaji wanaimba lakini huku wanazini, huku wanaimba. Wako vile makanisani wapo. Utaona ni mwimbaji kumbe anaimba hapa kanisani. Kule anatembea vibaya na wanaume wa watu, anatembea vibaya na wavulana, anatembea vibaya na wanawake, lakini ni mwimbaji mzuri sana. Sasa unapopata tatizo Mungu atashindwa kukusaidia. Sikia nikwambie, mimi walidai huduma. Sikia nikwambie sasa huduma yangu. Walipodai ile huduma akasema tutaona kama unayemwimbia atakuokoa. Washasimamisha mikono, kila mtu yuko tayari apige mwili wangu. Na wakaanza hesabu sasa. Mungu atusamehe sana. Wakaanza kufanya nini? Hesabu. Tuko kwa neno la kumtumikia Mungu. Tumemaliza neno la kutubu. Tuko kwa kutumikia Mungu. Ndio hili niko naongea hapa. Wakanyanyua mikono. Ule mwenyewe alikuwa na hesabu akaanza kuhesabu. Akaanza 1, 2, 3, 4, 5. Aliposema 5, mikono ikaja hivi. Muda wanataka wanaleta mikono wapige, kinywa changu kikafunguka. Mikono yanigusa, si wanafanya hivi. Nikapata nasema hivi, kwa jina la Yesu Kristo, hakuna mchawi atagusa mwili wangu. Na hapo mimi napiga magoti, sio wako juu. Maana niko naona hakuna mchawi atagusa mwili wangu kwa jina la Yesu Kristo. Ile mikono ya wale wachawi ikasimama hivi. Hakuna aliyegeuka, hakuna aliyeshusha, hakuna aliyefanya hivi. Ikawa tu hivi. Kama unataka kupiga iko hivi na mikono nawa hivi. Kama unataka kupiga ushakuwa karibu na hivi hivi. Nikasimama katikati ya wale watu. Nikaona hakuna anayetingizika. Kila mtu amekuwa hivi tu. Nikaangalia. Naona kwanza huyu kamkono kako hivi, nakashika huyu kwanza. Napiga kwa jina la Yesu. Nikipiga nina nguvu za hatari. Nachukua, natupa iko, natoa chumbani, natupa sabuleni. Kwa jina la Yesu natupa sabuleni. Kama ukiwa na karama unatumikia Mungu vizuri. Kama unaona mimi sijafariki natembea tu wazi na kama mtu akafi. Kuna huduma zinakuwa ndani ya mwili, Mungu anaona huyu akifariki nani atazihudumia? Kumbe nizidi kumlinda tu. Tunalindwa kwa sababu ya vitu yenyewe tunabeba. Amen. Namaliza wale wote. Nasema nifungue mlango. Mimi nilikuwa napiga natupa huko, kumbe nilikuwa napiga namalizia huko. Mimi nilikuwa nawaza napiga natupa huko sabuleni. Kumbe hawako wanafika sabuleni. Nilikuwa nasabulia mwewa hizo huko mapepo. Maki nikipiga mnasambuka kabisa, wenyewe hawaoni. Mimi nafungua mlango natoka chumbani. Kufungua hivi, nasikia wanasema hivi. Wengine wako mezani, wengine nyumba imejaa sabuni yote, wanasema hivi, banamuleta. Ndio namna walijibu. Banamuleta. Muwe tayari kumgawia naye nyama. Kuangalia mezani, meza yangu, nyama ziko pale. Kuangalia nyama za watu. Miguu, mikono iko hapa mezani. Na washa gawagawa kila mtu yake nyama, kila mtu yake. Maana sasa vile watu wananuaka ng'ombe, si wanasema tutachangia. Maana wanaweka weka. Sasa mimi natokea sema mpe na yeye, mchukue sasa mpe, wamemleta. Baba nawaza nimeshindwa, kumbe kule nimepiga nimemaliza, hawatoki hata kutoka. Sasa wanasema mpe na yeye, wakanyanyua ile nyama ya mtu, kichwa cha mtu, miguu ya mtu. Wakasema mpe naye. Wakasema ndio hii tunataka tumpe. Namuona mwanaume ndio mwenye anaupanga, Iko nagawa nyama, wanawake wamemzunguka. Nikafanya nasema kwa jina la Yesu Kristo, potea na nyama zenu, potea! Kuangalia mara mbili, hakuna tena watu. Nyumba inakuwa yenyewe. Nikakuta niko mwenyewe, nyama tena hamna mezani, watu hamna. Ni hatari kwenye ulimwengu wa giza. Hili neno lilinipa fundisho na nataka na mimi kufunza namna utakuwa naomba. Nikashituka asubuhi niko kitandani. Unanielewa? Nikashituka asubuhi niko wapi? Kitandani. Nikavaa, nikaangalia nyumba iko sawa. Nyama hamna. Ndotoni, mbona waliniamsha nikaamka? Mbona bakataka wanipige nikashinda? Mbona nikatoka nikasabule nikaona nyama? Ndio nilishakaelewa kumbe unaposikia mwenzako anakuambia huyu ni mshirikina, yeye hakujua alishirikina je. Unanielewa? Leo watu wanakuambia hivi, mama fulani ashaka kuwa mshirikina, mimi namuotaka. Wanakubeba, hauna nguvu za Mungu. Wanakuja wanabeba nafsi yako vile vile ulivyo, mnaenda mnaloga. Mkifika nyumba ya mtu wanakusukuma wewe kama huyu analota unamnyonga. Asubuhi nakwambia, wewe nakulotaka, wewe ni kachawi tu. Naambia bandugu, mimi siko mchawi. Hauna nguvu za Mungu. Unatumikishwa. Na leo wanaweza wakakuchinja wakakuuia bure na huko hata mchawi. Sijui kama mnanielewa hivi. Hivi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaambiwa mpaka watu wakakusema vibaya, lakini kikukusaidia kufunga na kuomba, rudisha nafsi yako. Mungu atusaidie. Sasa Mungu alichonitendea, si mimi nawaza ni ndoto pale, nikapata nasema nilikuwa kwenye ndoto, lakini mbona niliona nyama? Nikatoka mule nikaingia kwa mamangu Mungu. Mamangu Mungu, Mungu alisema yeye ndo atanipa uchawi, na uchawi wake anataka kumuua mume wangu. Kumbe yeye hataki ajulikane, anataka mimi anifundishe ndo waniombe mume wangu. Sasa zile nyama nilikuwa naota, ningechukua, ningekuja kuoa na mimi nitoe. Hivi mnanielewa? Nikitoa na mimi niue nani? Niue mume wangu, kwa sababu mimi sijawa na mtoto. Sasa nikafika, nikaamkia asubuhi, natoka mwangu naingia kwenye mama yupo. Naingia hapo, mume wangu alikuwa amesafiri. Ananiambia, leo inabidi ufanye kazi. Nikamwambia leo tuna mkutano, na mimi ndio mgongai, mkutano utakuwa uko mbali. Akaniambia hauendi, inabidi utoe mahindi ufanye kazi. Nikamwambia sawa. Akaniambia kama ufanye nitakupiga. Mamukwe huyo. Si niko kwenye jiko lake. Tunakula sahani moja. Tunaachana kwenda kulala. Manake mchawi anayekuloga, Mungu anakuambia huyu ni mchawi, atakufundisha uchawi. Mungu anasema atakuulia mtoto. Mungu anasema kama hutaloga utalogwa. Na ukiloga utamuua mume wako na watakuwa na wewe na mawe. Atakufanya hivyo, atakayekufanya hivyo ni mama yako Mungu. Sasa unafikia kwenye mikono yake. Niliolewa nikafikia nyumba ya Mungu. Mama akakalisha kijana wake, mtoto wangu. Unaona baba yako ashafariki. Kaka yako naye alienda nakimbia. Sasa wewe ndio mtoto wangu unaoa sasa hapa hapa. Hapa hakuna kutoka mume wangu, mke wako hakuna kupiga vyake. Mimi nilikuzaa, kama hutaki nikulaani, nisisikie mke wako ananiomba jiko. Mtakaa humu, mnakula hapa hapa. Ndio baba. Mwanamume na akaja. Si haiko namba yangu. Na akaja, unasikia mama yangu amesema hivi. Usiombake kupiga vyako. Utakaa kwa mama yangu tu. Nikamwambia asante baba yangu. Nitakaa kwa mama. Mimi najua nilitoka kwetu, najua kama nilienda olewa na namba sio yangu. Nikasema hakuna hapa tuwezi. Akaniambia tena neno la pili. Usiku utaomba mafuko upige vyako. Unaenda kwenu. Nikasema hapana baba yangu. Mimi sitapigaka vyangu, nitakaa kwa mafiga ya mama. Nilikuwa na roho ngumu. Nikaona namna wazazi waliniowesha kwa kinguvu na Mungu ashaongea banakana Mungu. Nikasema hapa ndakuwa na Yesu tu. Nikaenda nikaambia sikuwa naota, mimi nilikuwa mwimbaji, sikuwa nabii. Nikaenda kwa Yesu nikamwambia Mungu, nataka pambana vita na shetani. Mimi sipigi vyangu na mimi sitarudi kwako. Kama nikufa, huyu mloza aniloge tu nife. Sitaloga, lakini Ngoje ngoje ukafanya haraka nilogwe. Mungu unasikia? Kumbuka uimbaji wangu nilikuimbia. Unasikia? Nataka nilogwe mbio mbio niende haraka mbinguni nikaimbe. Usinikosee nitupe jehanamu. Mimi nilogwe niende nikaimbe. Na mimi naongea na Mungu. Nikakaa kwenye ile mapito. Sasa si ndio hapo? Mimi ni mgongaji naendaka kwa yangu. Sasa nishamwambia asubuhi kama kuna kwaya tutaimba. Akaniambia hakuna kwenda. Kisha nikamwambia mama, mbona mimi nimeota nyama? Nyama gani umeota? Hiyo nyama umeota ni kale kang'ombe. Akasema kang'ombe gani baba? Kang'ombe akufariki jana usiku hapa. Nikasema eh. Na nikwambie walozi washirikina wana mambo yenye uwezo kuelewa. Tulifikisha jioni, banasema mtoe mtoto wa ng'ombe nje, mama yake anakuja mkamue nini? Maziwa. Ng'ombe na nyonya wako nakamua maziwa. Kale kang'ombe katoto kakaanza kufanya hivi, kakaanza kanafariki. Bakamwambia chukua kale katoto ka ng'ombe, mama akasema mwende mkalalishe mkamwana wangu humo ndani. Banalalisha mule wao usiku na mimi naona nini? Nyama. Mimi namwambia nimeota nyama, ananiambia kale kang'ombe nilalisha mwako ndio kenyewe nilota. Mungu atusamehe sana. Sasa nikasema na mimi nikamwambia nasema usikubali mchawi akujue kama unamjua. Sikia mambo mawili yatakusaidia mwa hii dunia ya shetani. Siku nilienda olewa nafika, balijua nilikuwa nakataa kuolewa, balijua. Mama kwa akaniuliza neno la kwanza. Ulikuwa unakataa kuolewa niko mchawi? Nilisikia habari kama ulikuwa unasema niko mchawi utaolewa huku kwangu. Nikamwambia hapana mama. Nilikuwa nakataa kuolewa niko mdogo. Mimi sijajua hata kupika chakula, hata kuivisha ugali. Akaniambia kweli hujajua hata kupika chakula. Juu niliolewa nilikuwa mdogo mdogo, chakula kilikuwa nanishinda. Mume wangu akaniuliza, "Ehe, niambie vizuri kwa nini ulikuwa unanikataa hautaolewa na mimi?" Sikumwambia kama mama yako ni mlozi. Sikumwambia kama mama yako atakuua. Nikamwambia, mimi nilikuwa nakukataa, wewe ni mkubwa kwangu. Kwanza dada yako akukufuata huyu ananizidi. Wewe unaenda wa mtoto. Ndio maana nilikuwa nakukataa. Ananiambia, ngali katoto. Nikashinda ile jaribu. Huku mimi najua ni wachawi. Huku wao wanajua kama si wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoona kama atajua kama ni ile ng'ombe, nikizidi kusema nikamwambia, mama ndio mama. Ndio nakumbuka kale kang'ombe kamefariki ndio kenyewe ulilalisha mule mama yangu. Akaniambia sawa. Mungu atusaidie. Biblia inasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kitabu kinasema nini katika Yohana? Amusha huyo mtumishi hapo. Yohana, soma kitabu cha Yohana 12, Yohana Mtakatifu 12 mstari wa 26. Hapo kuna neno lenye Mungu anazungumza. Biblia inasemaje?
Yohana 12 mstari wa 9.
Inasema nini?
Basi watu wengi
Mstari wa 26.
26.
Inasema nini?
Biblia inasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Mtu akinitumikia, huyo mtu anifuate. Kwenye nitakuwa mimi Yesu, mtumishi wangu atakuwa karibu yangu. Twende. Haujamaliza, naacha kamoja.
Sasa roho yangu imefadhaika.
Unaacha kamoja.
Okay. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Tena mtu akinitumikia, baba yangu mimi Yesu, baba ya nani? Ya Yesu, ataheshimu ule mtu. Hiyo ndio tunapotumikia Mungu, watu hawatakupa heshima, Mungu anakupa heshima. Sikia heshima Mungu aliyenipa. Nikakaa vile. Si nikaacha kwenda kuimba. Viongozi wanaotuongoza wenye viti wa waimbaji wakaja na waimbaji wengine wakasema tunampitua fulani, yeye ndio mgongaji wa nyimbo. Tunaenda mkutano wa siku mbili, inabidi tubebe mwenyewe anagongea nyimbo. Wakafika pale mama kwa akawaambia hivi, huyu sikutoa mali au anaenda naimba imba kwa mikutano. Hakuna kutoka hapo. Wewe ukitoka hapo na kupiga. Mama anaongea. Nikawaambia wa viongozi, mama anakataa, wakasema na sisi hatutoki hapa. Kwa sababu mume wako ni mwimbaji na wewe ni mwimbaji anaelewa kazi. Na muda alipokuoa tulisema muoe huyu ili asitoke kwenye kwaya. Leo inakuwa nini? Wakakaa pale na mapitali wanakaa hapo na nzenze ziko hapo. Wakakaa Mume wangu alikuwa safari, kumbe alilala karibu. Akatokea anakuta wenzake wanakaa na mimi niko natengeneza mahindi, niko natwanga mahindi na mikono. Akasema mungali hapa, mutafika saa ngapi kule kwenye mnatembeaka masaa 10? Maana unaanza asubuhi unafika tena jioni. Akasema, akamwambia hivi, ndio wenyewe ulitaka. Kumbe tungejua kama mtoto wa kike hautamruhusu au anaimba, tungeacha wengine wavulana walikuwa wanamtaka wamuoe. Akasema kuna nini? Mimi nilikuwa safari wiki 2, nimerudi, nawaza kama nakuta mmesafiri na mmeenda naye. Kwa nini hamjaenda? Akamwambia wende muulize mume wako, mke wa mama yako. Akaja akaniuliza, nikamwambia, nikashindwa kusema. Mama akasema mimi nimekataa. Nilikwambia wewe mwanamke wa kwenda natembea tembea. Mungu atuhurumie. Ule mtoto wake akamwambia hivi, uliponiruhusu niende nimuoe, ulijua kama ni mgongaji wa nyimbo, ulikuwa ndo anasolo nyimbo katika ikwaya. Kama utaamua kubaki na huyu kubaki na mka mwana, mimi mtoto wako niondoke. Asipoondoka leo kwenda kuimba, mtoto wako wa kwanza aliondoka akapotea, na mimi ndaondoka ndapotea. Hautanionaka, una tabia mbaya wewe mamangu. Huyu ni muimbaji. Sasa unamwikalisha hapo afanye nini? Akaniambia wewe uogopi kwenda kumwimbia Mungu? Mimi sina la kusema. Akaingia ndani, chukua manguo zangu, pakiza pakiza, tupa nje. Nenda kwenye kwaya. Kama mama ndio alikuoa ukae hapa. Kama ndio nilikuoa, nenda ukaimbe. Nikaongozana nikaenda kwenye kuimba. Hiyo jambo ni moja kwa hiyo mwanaume alikuwa vizuri kwenye kuniruhusu kwenye kazi ya Mungu. Kufika kule tunaanza mikutano, tunaimba. Saa 2 saa 3 ya usiku wanatangaza. Wale watu wenye wanaimba wakisikia kuomba chumba cha maombi kanisa leo kuna mkesha. Nikasema mimi mwenyewe wote wale wachawi, kumbe niingie nivae nguvu. Nikaingia. Banaanza kuimba nyimbo ya kwanza tu ya kukaribisha Roho Mtakatifu. Mkutano mlikuwa baba mmoja. Akasema mwache kwanza kuimba, mwache kwanza kuimba. Akasogea akasema Mungu mna dada mmoja angali wa mpya mpya kwenye ndoa. Udada iko huko. Nikasema nikijitokeza ama kuna mwingine. Akaja akanishika akaniambia wewe hapa. Akaniambia wewe leo usiku wachawi walala nyumbani kwako, balienda kaburini wakachukua mtu, wakamleta, wakamkatakata kwenye meza yako, baisha mkatakata wakakwambia uchukue. Ungechukua tu zile nyama kama leo uko mchawi. Wewe dada, omba sana, nataka kufunza uchawi. Nikaanza lia, nikakumbuka unabii wa wale watoto. Nikalia nikasema nani atanishindia vita? Akaniambia hivi, huyu muombee na asiache kuomba, kutafuta Mungu. Asipotafuta Mungu dada atakuwa mchawi na uimbaji utakufa ubaya. Akaniombea, nikatoka pale. Hakuna kuambia mume wangu kilichotokea. Hakuna kuambia watoto kilichotokea. Kama watu wengine walikuwa mule jua walisemaka, walisema live. Watu wote walikuwa mule. Nikakaa. Mmetoka kwenye mkutano? Ndio, ndio. Sisemi. Bwana Yesu asifiwe. Siri ni yangu. Sasa vituko mama anavyovifanya, mtoto wake anakuja niambia sasa, unajua kama mama anakuwa mchawi. Mimi naambia ye ye ye, unapoambia mama yako mzazi ni mchawi, kwanza ni laana. Anaambia angalia huyo, hauna habari. Baba yangu alimuua, ni mama yangu ndo alimuua. Naambia toka pale, babako alipenda kufa kufa tu. Kuna naambia watu wa watu ni wachawi. Pale sitaki ajue kama ninajua siri kama mama yake ni mchawi. Weka siri katika maisha yako. Huku nakuta ndoa za leo, baba yuko anaenda ambia mtoto mke wake sasa, mama yako ni mshirikina, uleta mshirikina wa mama yako, hauna adabu. Mama yako ni mchawi wewe baba. Wewe mwanamke hauna adabu. Haijalishi yule mama ni mchawi, lakini nini? Alimleta mume wako duniani. Haijalishi huyu mama ni mchawi, alimleta mke wako duniani. Tuheshimiane. Si ndio? Si ninyi mwenyewe wa Tanzania mnasemaka shikamoo kama mtu hayakupa shikamoo, maana hapo hayakuheshimu. Sisi hatuwagi vile. Sisi havya shikamoo hatujui. Ukiona mkongomani hakupi hata shikamoo, usishangae, havijui. Kazi yetu sisi tunajua. Unaweza nikakupita sasa kusalimia, kuna mtu anakuambia jambo jambo jambo, napita na mimi napita. Hiyo ndio tunaishi Kongo. Mnanielewa? Unapita jambo jambo hivyo tu. Hakuna vya shikamoo, marhaba kwake.
Kama utavimba lakupa lakupa, shikamoo, utavimba utapasuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ninyi ndio mna heshima kubwa. Mheshimiane. Mimi kilichoniponya ndio hikyo. Unapomtumikia Mungu unajitoa kutumikia Mungu na Mungu analinda maisha yako. Mungu alikuita kwa uimbaji, pambana na ule uimbaji. Mungu alikuita kwa huduma mbalimbali, pambana na zile huduma. Bwana Yesu asifiwe. Nilizala mtoto wa kwanza, nikawa mtoto wa kwanza, mimba ya kwanza ninayo, inafikisha miezi 7 katika wifi yangu, wifi watatu kwetu. Mtoto kipendwa wa mama anakia niambia, wifi, nasikia vibaya ukifariki. Siku hii mimba itakuuma, usimuite mama. Juu huko tulikuwa vijijini, hakuna vya dokta, hakuna hospitali, maana wale wanawake wachawi ndio wanakuzalisha. Usimwambie mama. Nikamwambia hii ni mimba ya kwanza na ningali mdogo, ndaizala je? Utazala mwenyewe utajua, ukiwaita utakufa. Nimeona Mungu ametenda miujiza mikubwa kwa maisha yangu. Mtu akitembea na imani. Nilikuwa naweka tu nini? Karama mbele za Mungu. Kumbuka ninakuimbiaka. Usikubali nikafa kifo kibaya. Ndio siku wangeniuaka kwa hiyo mimba. Nikajiuliza udada ameniambia kitu kwa nini? Nikabeba hiyo mimba ikafikisha miezi 9. Inauma leo, saa inauma. Mama mkwe ananiambia twende shambani. Hakuna nani nimwambie mimba inauma. Juu mtoto wake ananiambia asijue. Tunaenda shambani, tunarudi, tunafika nyumbani. Fanya kazi zingine za mikono nafanya. Saa za jioni mimba inakuwa inauma mpaka akili inaniisha. Hakuna namna nimwambie, mume hayupo. Amesafiri. Nikasema nakufa. Mungu nisaidie. Ikawa usiku wote silali. Asubuhi wavi yangu walikuwa wanalala kwangu, anaamuka hakuna mtu, mimi siamke. Wanauliza mbona wewe hujaamka? Siwajibu. Maumivu imepitiliza. Banamwambia mama mkwe, aseme mama mkwe anasema mwende mkaamshe, kafanye kazi. Nilikuwa nafanya kazi kama mtumwa. Wawivi wanasema hauwezi ukatesa mtoto wa mwenzako hivi. Hajalala leo. Mara amke, mara akae. Mama akasema mimba hiyo, mimba hiyo. Mama akasema hiyo ni mimba. Anakuja anasimama aseme wewe mimba inakuuma hivyo unataka zaa? Nikasema hapana mama. Si haiko mimba. Nini sasa? Nikasema kichwa. Mbona nilisema kichwa? Akasema hiyo ni mimba. Naenda ita wale wa mama. Wale wa mama niliota kwa uchawi ndio wanaenda ita. Naenda waleta wale wa mama. Niwaambie watu wa kuangalia hiyo ni mimba. Muda naenda tu nikakumbuka una neno lenye mtoto wake aliniambia usikubali wakaita wa mama. Wakiita mama yangu wakakusanyika na wenzake utafariki au utazaa. Wakati muda wanaenda waita wale wa mama, mama Mungu anaenda kuwaita wenzake. Nikamwambia Mungu Baba, banazaaka Yesu nisaidie. Muda anasema banazaaka je Mungu, sasa ananiambia uzae. Nikasema banazaa, sasa ananiambia toka kitandani zaa. Nikatoka kitandani nikazaa. Mtoto wa kwanza, sina dokta hapo, niko mwenyewe. Sasa kilichotokea wanakuja wanakimbia. Mimba inamuuma. Si bako na mambo yao washaambiana kama watanikula nyama na kitoto wakule nyama. Banakuja wanakimbia, mimba inamuuma. Banaingia tu. Wakasema, "Ha? Nini?" Yu mtoto si alijitupa chini kwenye udongo. Hafunikwi, iko hapo hapo. Na mimi naanza angalia, naanza sema basi kama mtoto atakufa na mimi nikufe kivyangu sawa. Akija kusema nichukue kitenge niweke mtoto, kaniko nayo. Mimi si ni mtoto, namwachia pale tu. Na wanaingia wakasema hivi. Mwenyewe alikuja kwanza wa kwanza ni ule wifi mwenyewe aliniambiaka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtumikia Mungu, Mungu hatatuacha. Ule wifi yangu mwenyewe aliniambia nikazae mwenyewe, mama alimfikia akamwambia hivi, ase wifi yako mimba na mume. Akasema kweli. Wifi alishaongea kama mimba na mume na nilimkataza. Akamwambia nenda kama utaenda muombee. Akaja nakimbia. Akafika mlangoni hivi akaangalia, akafungua mlango wa chumba akaona mtoto yuko chini. Akasema hivi, nikiingia batasema mimi ndo nilimzalisha. Maana mimi ndo damu. Na akarudi nyuma tena. Bila kuokota mtoto, akaenda ikala, akaanza ikaa nje. Akamwambia mama, mimi sikuingia tena. Nilichungulia nikaona kitu kiko chini kama mtoto, sielewi.
Mimi nikaona nisiingie. Ah, kitu kiko chini. Kimetoka wapi kitu kiko chini? Anaingia na wale wamama. Sema, ha, ni mtoto. We, nani alikwambia uzae na hatuyafika we? Nani alikwambia uzae? Kimya, sijibu mtu. Unajua unapomtumikia Mungu anafanya miujiza yenyewe wewe haujui. Mwenzake wakamwambia hivi, mwenzake akamwambia ushukuru kama na wako ashakuwa na mtoto. Ase katoto gani hapa? Hii ni mafi ya ile ya nguvu nguvu hii, si katoto. Hivi ndio alijibu yake. Wakatengeneza mtoto wa kike. Vile vile Mungu alisema ndazaa mtoto wa kike na ni alama Mungu amenipa ndio nitajua kama unabii ni wa kweli. Kutengeneza mtoto, mtoto akafikisha miezi 8, bameloga mtoto asimama, mtoto hawezi nyanyua mkono, mtoto alinyoroka hivi, hawezi akatikisika. Macho tu anatingizaka tu macho anaangalia basi. Mtoto wakaua, mtoto akafariki, wakazika. Banaua mtoto, banazika, banaua mtoto, banaenda banamuweka, kumbe walimdanganya. Muda walitengeneza mtoto, balibeba kivuli. Mimi nikabaki na mwenye haiko mtoto. Alikuwa akilia hata geuza ulimi. Analia, ah, ah, ah. Watu wananiambia, wewe huyu ni mtoto? Hauna mtoto hapa. Na mimi nasema, tunaona mtoto wa ubinti namna watu wanampenda. Ni mtoto. Lakini watu wakubwa wananiambia fulani hana mtoto. Na ndio hii kilichofanyika. Ule mwenye aliniachia akawa ananihangaisha kile ile tuseme ni kivuli tu. Analia sitalala, napeleka kwenye maombi wanaomba, nashinda huko nalala huko namaliza wiki 2, mtoto analiaka kila siku. Mpaka alinikufiaka hapa, sijui wakufa wanakuwa kaje. Nikalala na maiti hapa, mtoto ashafariki, mkacha asubuhi niko naye hivi, mama mzazi wa kunizaa anakuja asubuhi ananiambia hivi, leta tuangalie mtoto ameacha kulia. Nikasema leo amelala vizuri. Kumbe ule mkunyamaza, kumbe mtoto amefariki. Leta tuone mtoto, nikanyanyua mtoto nikampa. Akasema kuangalia wewe mtoto. Mtoto alikuwa tena. Nikasema alikuwa tena. Mtoto alishafariki zamani. Nikasema mbona alikuwa ananyamaza? Wewe uliwaza ananyamaza, mtoto alienda zamani. Nyanyua mkono, mtoto alienda zamani. Muda nisikia analala, alikuwa analia lia leo usiku. Nasikia analala, kumbe ndio wakati mtoto ameondoka. Mtoto nikasikia huzuni. Nilikuwa nalia juu ya mtoto. Hawakuacha vile, wakakuwa wanachukua ule mtoto. Ule kumbe ule mwenyewe walienda wakafuga. Nikilala usiku wanaleta, wanatusingilisha mimi na mume wangu, wananyonyesha ule mtoto, wanarudisha tena. Tulienda jua habari kwa waombaji wanaoomba Mungu. Tena mimi sikujua. Aliyejua ni mume wangu, anabeba hitaji kwa hao waombaji, waombee kaka yake arudi. Banamuombea, anamwambia wewe hatuombee kaka yako, tunakuombea wewe na mke wako. Mke wako ananyonyesha mfu. Akasema mfu amkukufishaka mtoto wa miezi 8. Tulifisha mtoto wa miezi 8. Ule mtoto wako anamleta na mke wako ananyonyesha. Hapo tushapita mwaka. Kisha akasema hivi, mke wangu, wakamwambia hivi, na mke wako manyonyo inatoka matiti. Maziwa yanatokaka mpaka hivi, wewe ndio mlete. Mimi nakaa hivi, mume wangu anakuja, twende, unanibeba wapi? Twende, tunaenda mbali kwa waombaji wa moja. Waombaji wanafanya nini? Tunafika pale. Huyu ndio mke wako dada. Wewe usilifisha mtoto, nasema ndio. Si miezi 8 ishapita mpaka mwaka tena na enea yeye. Ungana unanyonyesha ule mtoto. Wewe tosha kwanza hiyo liziwa yako likamule, matiti natoka. Nikasema nini ni waongo, mwaka ishapita matiti hawezi toka. Kukamula matiti natoka. Maziwa natoka. Nikasema kweli. Mume wangu akasema sina kwambia kama mamangu ni mlozi. Nakwambia nini? Nikamwambia hivi, akaniambia hivi tunatoka hapa, tunahama, tunakaacha kwa mama kakufe hivyo hivyo. Nikamwambia hivi hapana, hao waombaji wamesema uongo. Usiwapate. Kwa sababu mtoto tulimzika pale. Sasa takuja kunyonya je? Na ananiambia si matiti na si maziwa natoka. Na ni hadi natoka tu, mwanamke anatoka tu maziwa na anyonyeshi. Hapo nataka nifunike ile aibu. Huyu mwanaume asitoke akaacha mama yake, na mimi nilikuwa najiombea yangu kifo niende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akanisaidia. Mungu akanitendea, kule mwanaume akanisikiliza, akasema lakini hapo nifariji.
Nimeshajua siri. Nikamwambia yeye sawa, tukae hapa hapa. Ningetoka kabla singelogwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nasubiri mapenzi ya Mungu. Sikutaka mama na mtoto wagombane. Nilitaka mimi niondoke zangu niwache. Katika maisha yako ya kumtumikia Mungu, usilete mihali kwa watu. Usikorofishe mtu na mtu. Usilete matengano katika ndugu na ndugu. Omba Mungu atengeneze njia. Omba Mungu alete njia ili uishi vizuri, ili Mungu asikuone kama wewe ni mkorofi. Acha Mungu alete uamuzi. Usiache uamuzi wenyewe Mungu alileta. Wewe ni mtumishi, ulijitolea kutumikia Mungu. Acha Mungu alete uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Punguza kuongea ongea sana, kuongea ongea maneno, punguza. Acha Mungu alete maamuzi. Mungu mimi akaniletea uamuzi mzuri sana. Amina. Tunapomtumikia Mungu, Mungu hashindwi kutusaidia. Wenzetu nakwambia, kama jana Paulo wanamwendea njama wamuue, lakini Mungu anamwambia mwanangu, jipe moyo. Ulinishuhudia Yerusalemu, nishuhudie tena na Rumi. Huku wanaandamana wamuue, huku ana sauti ya Mungu. Mtumishi aliyeokoka atajua kuishi na kila mtu vizuri. Mnanielewa? Amen. Mtumishi aliyeokoka anavumilia mambo yote. Tunapoona wakina Musa walikubali kumtumikia Mungu wakapata matunda. Tunapoona wakina Debora walisimama kutumika. Debora nabii, wakamwambia nabii, mbona nchi naenda? Mbona Israeli anapigwa? Simama kama mama Debora. Debora akasema, kaambia Baraka na akasema tuko na wewe. Debora akamwambia Baraka, tangulia mbele. Debora Baraka akamwambia hata nitangulie mbele, sina karama kama na yako. Kila mtu anajijua. Amen. Sina karama kama yako. Wewe Debora nabii, simama. Debora akamwambia Baraka, nikisimama mwenyewe sitaweza. Tusimame wawili, mwanaume na mwanamke, tuone kama tutaitetea Israeli. Wakasimama na Mungu naye akawa pamoja nao. Unapomtumikia Mungu, Mungu hakuachi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliitwa kuimba, uliitwa kutumika, kufyagia, kupiga deki, kuomba. Karama ni nyingi. Kuna mtu anasikiaka mroho yake tu, yeye kazi yake abariki tu, ndio anasikiaka tu mroho yake. Hiyo ni karama, hiyo itakutetea siku za mashida. Kuna mwingine anasema mimi nilikuwa mzee wa zamu hii wiki, tena tena wiki itaendelesha. Kwa sababu unachotumika ni faida yako, itakusaidia. Sisi tuliimba juzi, tena tuimba, fulani kama agongi nyimbo leo, mimi sitaki sitagonga. Wewe endelea kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wenye haki watalindwa. Hatukai na mtu mbaya. Mimi nikwambie siri, Mungu alikuja kunifunulia namna niliishi mwa hiyo ndoa. Ni Mungu tu. Ananiambia mwanangu, nilikulinda. Kumbe nilikuwa nikilala, nikiamuka mlangoni wametega, ninakanyaga napita. Nikiamuka, nikiingia mama Mungu ametega mlango yote, akakiingia hapa kaka kakufa. Nikiingia wapi? Mboga na chakula chote chakula chochote kinalala mwanani mama mkwe. Analuka usiku wote, kafariki, watoto wangu wabaki. Nikiamka nakula, nakula, sifi. Mpaka nikazaa mtoto huyo wa kwanza, kazaa mtoto wa pili, kazaa mtoto wa kamtu kanalogwa kako kwenye hiyo jiko ya mama mkwe, hakafi. Kama alikuja kuniweza kuniloga, Mungu alimruhusu. Hakuniloga kwa sababu aliweza, mbingu zilimruhusu. Usiwe unaogopa mchawi, ogopa dhambi. Mtu yoyote anayekuambia leo utafariki, unamwambia sijafariki juu kinywa chako hakiwezi kikaliwa na Mungu wangu hajaniua. Usio unaogopa pana, hata unapitia usiogope. Jua aliyekuita na nguvu. Tunapolala sisi, anayelala karibu yetu ni Yesu Kristo. Unapendaka mtoto wako sana, mtoto wangu, mtoto wangu, lakini ukisinzia unakatupa huko, nani anakalinda? Busingizi ngororo ngororo ngororo, katoto kako huko, kuna muda kanalamuka kanapiga piga mama huko ngororo ngororo. Mungu anasema yo, mwanadamu hawezi kalinda mwili mwanadamu. Angalia huyu anangoroma na mtoto tu anajitupa tu. Mungu anaanza angalia mtoto akienda huko, malaika anamsogeza karibu yako asianguke. Vilulu vikipita, Mungu anapitisha kale katoto kasiingie. Mungu anakuja kuona tena kilulu kinakuja karibu yako, unaona hiki kilulu, malaika anatoa kile kilulu.
Wewe hauna nguvu za kujilinda. Mungu ndio maana tunabidi tukiamka tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu analala mbaya, mkono tu anaenda kuingiza kwenye kitanda, anaamka yeye mkono niliingiza huku unaniuma kweli. Kwa sababu ukiwa usingizi umekufa. Usingizi ni mauti. Nikwambie siri, Mungu akaniambia hivi, aseme Rachel, uambie watu mko na akili kidogo. Ambia kanisa na watu walio duniani, mnapoamuka mseme asante. Aseme hamjui kama kile wakati mnasinzia mnakuwaka mmekufa. Mkirudi maana inawarudisha tena uhai. Waambie watu, mtu akishituka tu kwenye ndoto aseme asante Yesu, nimerudi tena duniani. Kwa nini hamsemaki hivyo? Mungu atusamehe. Nikasema Mungu, tunapitiwa. Unakutana kama mtu tu anatoka kitandani na kurupuka, manguo ziko wapi? Nipe simu hapo. Hajasema asante Yesu. Nipe kiatu hapo. Yana kurupuka kumbe mmekucha. Mmekucha. Mungu nimechelewa, Mungu wangu. Mungu wangu. Hayasema asante Yesu nimeamka. Mungu akaniambia kila siku ninyi wanadamu mnanitenda dhambi tu. Hamjui shukurani. Mnanitenda dhambi. Mngejua kama mtu anapolala amefariki, mngekuwa mnanishukuru kila siku. Akaniambia hivi, kifo kinatokeanaka na usingizi. Mnapoona mtu mnamliliaka amekufa amekufa, amesinzia. Ni kama vile unaonaka tu nimesinzia tu, nimesinzia, kumbe umeenda. Sasa wakati mnaporudi, mnarudi kwenye usingizi, mnashukuru wanangu. Nikasema kweli hili ni jambo tuwe tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Niongee ingine maneno mawili kwa sababu kesho ndaanzia kwenye utoaji tu, tunazungumza kwenye kumtumikia Mungu na kutubu. Tuko kwenye kutumika, si ndio? Neno lingine, haijalishi muda wangu unakimbia. Mungu akasema hivi, uambie watu wasameheane. Kama mtu hatasamehe, mbingu hataniona. Akaniambia hivyo, waambie kila mmoja asamehe mwenzake. Aseme watu wanaishi hawasameheanani. Mathayo 6 mstari wake wa 14. Aseme mwenda mbinguni anabidi awe anafanya nini? Awe anasamehe. 14 nasema nini?
Mathayo 6:14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Ndio,
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amen. Unapomtumikia, kama wewe ni mwimbaji, wewe ni mshirika wa kanisani, wewe uko na baba yako, uwe na roho ya kufanya nini? Ya kusamehe. Bakweli walikutendeka mambo mabaya, injili anataka kutenda vitu vibaya, uwe na roho ya kumsamehe. Unapomsamehe, maanake Mungu naye anakusamehe, anakubariki. Usipomsamehe, wewe hauko muongoza ya watu wa kwenda mbinguni, hauko wa kuandikishwa paradiso, na utafariki na ulikuwa mtumishi mzuri. Kuna mtu mwenzake alimkoseaka mwaka uliopita, mpaka hivi anavyo rohoni. Toa hivyo, Mungu atusamehe. Toa hivyo, uwe na moyo wa kuachilia. Omba Mungu, nipe moyo wa kuachilia nikakuone. Mimi siko wa motoni. Mungu, Biblia ishatuambia kama Mungu analinda hii dunia, analinda na mbingu ili aje aichome na wenye dhambi. Sasa unapokaa na moyo kutokusamehe, maanake wewe hapo muwatu wa paradiso haumo ndani. Pambana uwe na roho ya kuachilia. Jisikie kuwa unaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiachilia utakuwa vizuri. Mimi aliyenifanya hivi niliachilia. Aliua mtoto wa kwanza, akaua mtoto wa pili, akaua na watatu. Ndio. Lakini niliachilia. Napambana na huduma yangu ya Mungu. Naangalia paradiso yangu. Siku moja nilikuwa nikilala, nikikumbuka yule mtoto wa kwanza wa kike, nalia, machozi yanatiririka. Ikawa mwezi 2003, mjumbe mmoja akaniambia, akatumwa na Mungu. Nikawa nakaa anatokea, akaniambia Mama Rachel, bali niambia mimi sijui maisha yako, lakini waliniambia hivi, ulizalaka watoto watatu. Mwa watoto watatu kulikuwa mtoto wako huyu mmoja wa kike. Na huyo mtoto wa kike ukimkumbuka unaliaka, unakosa amani. Mungu anasema hivi, uache Jua ule mtoto anaimba mkwaya ya Sayuni ya mbingu. Mungu ananiambia nikwambie upambane, ujitahidi na wewe ukaimbe ukamwone mwa hiyo kwaya ya Sayuni ya mbingu. Kuanzia pale nikaenda nikaomba, nikafunga, nikamwambia Mungu niondolee hii roho, niwe na amani. Kuanzia pale nikawa na amani. Nilikuwa na ingine pepo ukinikasirisha leo sitaacha. Nitakuwa na waza waza tu, fulani amenitenda hivi. Msiku mmoja naingia kwenye maombi naomba, malaika nashuka kanisani, niko naomba, ilikuwa mchana. Naomba Mungu, niko kwenye mafungo, niko hapa. Nikaona mtu anakuja karibu akaniambia, toka mbele yangu. Toka! Nikasema nimefanya nini? Akaniambia utakuwa na roho gani yenye haitasamehe? Nikasema sasa hiyo nifanye je? Mbona inakuja kuja nakumbuka kumbuka mwenyewe alinitendea kitu nakumbuka. Akaniambia nenda ufanye mafungo ya siku hizi siku mbili bila kula bila kunywa. Hitaji lenyewe utatembea nalo tu, uniombe hivi niondolee hiki kiroho kutokusamehe. Nikaingia mwa ile mafungo ya siku mbili, nikilia Mungu niondolee hiki kiroho, niondolee. Kuanzia pale hilo roho likanitoka. Leo utaweza ukanitukana ukasema mambo mengi, sijali, nakuchekea tena. Mbona huyu alikusema vibaya? Wewe mama yetu na roho gani? Ishakatoka. Uwe na roho ya kujiombea, utoe hiyo roho ya kuweka vitu rohoni. Tunataka tuombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaomba msamaha. Kesho tena tunakumbuka nchi ya Tanzania na nchi jirani. Leo tunabidi tuombe nini? Msamaha. Huduma yako unayobeba. Nilikwambia huduma yangu ilituma mimi naishi. Huduma yako na roho yako kutokusamehe. Samehe aliyekukosea, samehe aliyekubeba mbaya, samehe hata mume uliyemwacha, samehe hata mke uliyemwacha. Mwambie Mungu, nisamehe, niwe na moyo wa kusamehe. Mimi fulani nitenda vibaya, sitamsameheaka, siwezi nikamsamehe tena. Mimi usiposamehe Mungu hatakusamehe. Basi Mungu atusamehe. Tunataka tuombe msamaha kwa hii maneno. Mungu atoe msamaha. Unaweza ukasimama. Semana, semana, roho yangu, semana,
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako Bwana Yesu, unanifahamu, unanijua, nimekukosea. Ee Yesu, naungama mbele yako jioni ya leo, nisamehe dhambi zangu, nisamehe Bwana Yesu, niko tayari kusamehe wote walionikosea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu liandike katika kitabu chako cha watakatifu, kitabu chako cha watu waliotubu dhambi zao. Bwana Yesu, asante. Badilisha maisha yangu, badilisha utumishi wangu, badilisha hata ndoto zangu kwa jina la Yesu Kristo. Nikuone wewe Bwana katika maisha yangu yote, nikuone wewe Bwana katika huduma yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninasema ni asante kwa kuwa umenisamehe, kwa kuwa umeachilia mauzi yote niliyokukosea, katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wangu. Amina.